Kwa nini unachana? Na sababu ya kuchana ni nini?
Nimeamua.
Ah, huyu kaokoka. Kwa hiyo hii Qur'ani naona yeye haifai.
Qur'an kwangu ni mate, ni kama mate.
Kwa hiyo yeye kitabu chake anachokijua yeye cha nini kile? Komani cha Injilia kile. Sasa kwa Qur'ani hiki unakichana hadharani.
Wenzako China wale wameomba msamaha huko.
Bwana muoneshe kifuru pale huyo.
Mimi sio China sasa.
Haya. China waliomba po. Chana hivyo Qur'ani.
Anachana Qur'an hapo mnashindwa kumtetea Mungu wenu. Ajitetee mwenyewe kama mnataka mwambieni anifanye lolote watu. Mwambieni hata aniguse jicho mboni.
Kwa nini unachana? Na sababu ya kuchana ni nini?
Nimeamua.
Ah, huyu kaokoka. Kwa hiyo hii Qur'ani naona yeye haifai.
Qur'an kwangu ni mate, ni kama mate.
Kwa hiyo yeye kitabu chake anachokijua yeye cha nini kile? Komani cha Injilia kile. Sasa kwa Qur'ani hiki unakichana hadharani.
Wenzako China wale wameomba msamaha huko.
Bwana muoneshe kifuru pale huyo.
Mimi sio China sasa.
Haya. China waliomba po. Chana hivyo Qur'ani.
Anachana Qur'an hapo mnashindwa kumtetea Mungu wenu. Ajitetee mwenyewe kama mnataka mwambieni anifanye lolote watu. Mwambieni hata aniguse jicho mboni.
Taarifa kutoka pale mkoani Morogoro zinaeleza waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo ameagiza mtumishi wa serikali Daniel Malek kusimamishwa kazi kwa kosa la kuchana na kuchoma moto kitabu cha Quran. Jafo amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa kufanya uchunguzi wa tukio hilo na kuchukua hatua stahiki kwa mara baada ya uchunguzi huo kukamilika. Waziri huyo amesema kitendo kilichofanywa na mtumishi huyo ambaye yupo chini ya ofisi ya rais sio sahihi na jambo hilo halileti afya kwa jamii. Kwa upande wa RPC Morogoro, Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kukamatwa kwa Maleki kwa kosa hilo. Sasa hii ni rasmi. Jafo ameagiza mtumishi aliyechana Qur'an kusimamishwa kazi, na nafikiri kwa mujibu wa taarifa ambayo imeendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Unajua hili sio tukio zuri kabisa kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo ukitizama katika sehemu ya matukio ambayo yamekuwa yanatokea, na bahati mbaya pia tumekuwa, Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo imekuwa fair sana kwenye masuala ya imani. Ndio maana leo hii huwezi kuona mkanganyiko mkubwa kati ya Muislamu ama Mkristo, yani mtu ambaye yuko tofauti na imani ya mtu mwingine. Sasa huyu ambaye amefanya hicho kitendo cha Morogoro, by the way, kwa sababu ni jeshi la polisi na wizara imeweza kuchukua taarifa mapema, hatutegemee kuona kukiwa kuna taarifa nyingine kubwa sana mathalan za visasi ama za nini katika hiki ambacho kimeweza kufanyika, lakini sio jambo zuri kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likaleta mtafaruku na mchafuko mkubwa sana katika mazingira zaidi ya eneo moja. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, na hebu jaribu kutizama hiyo video na maoni yako uniandikia hapo chini kupitia kwenye YouTube channel.
Kwa nini unachana? Na sababu ya kuchana ni nini?
Nimeamua.
Ah, huyu kaokoka. Kwa hiyo hii Qur'ani naona yeye haifai.
Qur'an kwangu ni mate, ni kama mate.
Kwa hiyo yeye kitabu chake anachokijua yeye cha nini kile? Komani cha Injilia kile. Sasa kwa Qur'ani hiki unakichana hadharani.
Wenzako China wale wameomba msamaha huko.
Bwana muoneshe kifuru pale huyo.
Mimi sio China sasa.
Haya. China waliomba po. Chana hivyo Qur'ani.
Anachana Qur'an hapo mnashindwa kumtetea Mungu wenu. Ajitetee mwenyewe kama mnataka mwambieni anifanye lolote watu. Mwambieni hata aniguse jicho mboni.